Bishop Ben Kiengei jana aliweza kuongea mbaya kwenye matanga ya brother ya Karangu yenye inafanyika pale Blue Springs. Yeye, Dennis Itumbi na watu wengine waliweza kuongea vibaya kabisa, na especially walitusi hii jamii ya Wakikuyu. Kuna mambo yenye walisema ambao ni ya ukweli, lakini kuna mambo walisema ambao ni ya upuzi, and that's why we are here. So Bishop Ben Kiengei alisema kila mtu ako na uhuru wa kuchaguana. Yes, we know that. But amesema wale watu wa opposition atawakanyanga, atawatusi, sijui atawapanguza mafi. Hey, my guy, kuja hapa Bishop. Mbona unaongea hivyo vibaya? Itumbi on the other side amesema ati Gachagua alikuwa anaona waimbaji wa Kikuyu kama malaya. Hiyo ni maneno yake, nitawachezea hadi video kaa Itumbi. Ndio maana ulitafutiwa jina inakaa mayai, si ni hivyo? Because of how useless you are. Wewe kwanza ni Itumbi Idhayo, mayai imeoza. That is the thing. Huh? Now, nataka tuanzie na video ya Bishop Ben Kiengei. Kuna mambo ambayo alisema ni mazuri na kuna mambo alisema ni mabaya. So let us listen.
Aikare mwena ũyũ na ũrĩa wĩ mwena ũyũ aikare mwena ũyũ, gũtirĩ mũndũ kura yake ĩigĩtwo kuo ũrĩa ũngĩ.
Hapo amesema kwa wale ambao hawaelewi Kikuyu, anasema mwenye kura yake iko hii side akae huko, mwenye ako hii side nyingine akae hii side. Yaani kama uko one term ukae one term, na kama uko two term ukae two term. Tuache kurushania rushania vidole kwa macho.
Tucemanie irebe-inĩ andũ mageka ũrĩa moĩ na mũtige gũtwenderia guoya. We are democratically Republic of Kenya children and we know our right. Tigai gũtinda mũgĩtua inyuĩ nĩ mũbatiĩ gũtũruma, ithuĩ tũtibatiĩ kũmũruma. Na kuma ũmũthĩ niĩ mũndũ nĩ anjikie kara inyuĩ. Are we together? Nĩ gũtinda mũgĩtwendagĩria guoya atĩ inyuĩ nĩ mũbatiĩ gũtwarĩria, ithuĩ tũtibatiĩ kũmũtwarĩria. Gũtirĩ mũndũ wĩ monopoly ya opinion. We also have opinion. Mwana akũrinwo State House, mũrenda ĩthio nĩ ngoima. Nĩ mathiĩ na mainu.
You know, wakati unaongea ni kaa unatusi watu. Ongea polepole. Ati hatutaki Wakorino waende state, hatutaki. Mahali imefikia sisi hatutaki. Hiyo nao acha nikuambie ukweli. Walikuwa wameenda kupatiwa dhao 5 na kufanya uchaguzi wa mapema. Because ushapatiana ID yako ukascan alafu mahala ukasign. Hiyo ni uchaguzi ushafanya na ni kitu ambayo inafanyika. But sasa nyinyi mnatuona sisi ni kama mafala, mnatuona sisi ni kama wajinga, hatuelewi nini tunasema. Wewe kama umelipwa na Kasongo umpigie campaign Bishop Ben Kiengei, kuja pole pole, kuja mos mos, tunakujua we hutoshekangi na pesa. Kila saa kwara rohe, kwara rohe, umeekelea hivi uchangishe. Na nilisemanga hivi, ukiona msanii anachangisha, either kuna kania akonako sio kazuri, na huanga ina happen. Huyu bishop huyu niko na kesi yake iko pending. Watu wangu, wakati nitafungua hiyo kesi kesho, hata nyinyi mtashangaa, huyu ni yule Bishop Ben tunajua ama ni bishop mgani? Because ukweli wa mambo ni kuwa Bishop unachoma. Na unachoma ukijuanga, si hii ati yenye unachoma bila kujua. Hiyo unajua ni kuchoma unachoma. Kitu ingine, nimeona mahali umesema ati kama ungeenda mbinguni, uulizwe unataka bibi mgani kwa hao mabibi wako wote, ati umesema utapatiwa Joy because hakapigangi kelele na hakakushautingi. Hiyo ni poa, we umejiongea, but we endelea kumlamba matanye kabisa. I do not care. We mlambe matanye kabisa. Ukisikia hata kuingisha ulimi hapo sana kwa matanye, fanya hivyo my bishop, because hapo ndipo upuzi iko. We unaenda unadinyana all over, unasongesha kaswende kaswende kaswende, kusongesha bacon, alafu unakuja unakaletea, si ni hivyo? Alafu nako because kametulia hapo, because huku kuna pesa, pesa ya waumini inaingia, hakawezi toka kwa ndoa because sasa unajua mimi nikitoka nitapigwa na baridi huku nje. That is a thing.
Na hiyo ndio kitu watu wa JCM wanaamini. In fact, nilikuwa nasikiza podcast ingine ya Muhia wa Maingi, nikasikia huyu dem anaitangwa Wambui wa Njihia akaulizwa, "We venye uliona pastor wako anadinyana kudinyana, anaenda lodging from one lodging to the other, wewe uliichukulia aje? Wewe kama Wambui uliichukulia aje?" Na Wambui akatokelezea akasema, "Mimi kulingana na venye mi niliona, wanaume naturally hivyo ndivyo wanafaa kuwa, na akitaka kwenda kudinyana nje it is okay because kila mtu ako na taste yake different." Sasa akaulizwa, "Oh, so hivyo ndivyo inafaa kuwa? Oh, na bwana yako ukipata ako kwa hizo message?" Akaruka akasema, "Oh, mimi bwana yangu nimpate, tunaachana hapo, sitaki aniletee kaswende, sitaki aniletee kisonono." And I was like, eh. So hapa kwa pastor una pretend, but pale, mimi sikuangi against watu kucheat, lakini watu kucheat wakiwa kwa church na chenye wanahubiri haiendanishi na hivyo, hayo inakuanga against. So ndio maana huanga naona mtu muokoko anafanya madhambi najiuliza, ah, si ukuwe tu binadamu wa kawaida, wacha kujifanya kila mahali ukienda, "Oh, Bwana asifiwe, mi niliokoka 1959 wakati tulikuwa tumeenda sijui kwa shosho yangu crusade." Wengine ati mi nilikuwa kwa shule na shule yetu Pastor Moiro Coniman akaingia. Sasa mi akasema touch, na mimi nikaangukia hapo, alafu nikaokoka. Ukahaha Kinuthia, hata wewe mwenyewe huelewi what is that. Lazima tuambiane ukweli mahali imefikia. Kama munaenda njia kombo, niwaambia a eza Kinuthia, mimi sio Kinuthia, so wacheni kutupeleka hiyo side. Huyu bishop anakuanga na idea za ufala. Oh, let me say that. Mara ana support UDA, mara ana support Ruto. Sasa nimesikia ameinvite Itumbi, Mr. Kieg. Itumbi, mtu ambaye alikosewa jina. Akaambia Itumbi, "Si ukuje kwa kanisa yetu at least tuone venye mambo itakuwa." And I was like, huyu Itumbi mmoja, Mr. Kaegi, huyo ni yeye umeinvite akuje eh. Okay. Alafu akasema kuna mchango, hata sisi tuko na mchango. Wacha niwachezee another video, sijui hiyo video iko where. Hiyo video inafaa iwafunze mambo mengi sana. So my guys, chenye tutafanya, hiyo video nikaa iko kwa simu yangu, wacha tuitafute haraka faster, niwachezee hiyo video ya Mr. Itumbi because kuna mtu hapo anadhania tunamchocha. Oh my God. Let us find that particular video as quick as possible. So my guy, is this the video? Sina internet. Wala. Wala bin wala. Acha tu confirm ka that is the video. Hey, Mr. Itumbi, uka haha. Mr. Itumbi. Ah, useless. Eh? Mr. Itumbi hakuna kitu, ndio hii. Ah, God damn it. Ya video nikaa imetusahau hivyo. Ala.
I worked with that gentleman when he was deputy president. And let me tell you, unajua watu wakiamua kuongea, mimi nakwanga nimenyamaza, but it's also time for me to speak. And I will speak today. I worked with him when he was deputy president. And that time ndio kulikuwa na mambo kadhaa ya watu waimbaji wetu kufanya zile concert, ndio tunakuja tunawasupport. I went for money from him specifically when there were about two or three concerts which I attended personally. I will not mention which ones. I will have another opportunity, not in a funeral, to say which ones. But I went to him three times and he never gave me a single coin. He told me, hawa waimbaji, na mnisamee, mimi I'm just quoting what I was told. Mbwa hawa waimbaji ni kama malaya. Wakati wa uchaguzi tutakuja kwao tuwalipe, wakuje waimbe na tuwalipe. When we want them, we'll pay them. So I am not very surprised when he takes them. I worked with that
So hiyo ni Itumbi anasema ati Rigathi Gachagua alimwambia waimbaji ni kama poko, Wakati unahitaji kuwadinya ndio unaendanga kuwalipa. Now sisi wanasiasa tunawahitaji wakati wa siasa, wa campaign. So hiyo ndio time tutaenda tuwalipe. But for now we ain't going no shit. We are not going any doing any shit. Hey. Kinuthia. Kinuthia kuja hapa. But you see, wasanii wanafaa kulipwa ile time wanafanya kazi. I think so. Eh? Kama mtu amekuja kupodcast kuwaletea content, wacha alipwe hiyo time. Wacha akuwe appreciated that time. But hii ingine ati unakaa hivi all of a sudden unataka kumpatia do na hajafanya kitu yoyote. Si hata heri umuite State House akuje anyambe. Useme, "Oh, amenyamba sana." Yeah? So apatiwe do because amenyamba hiyo place ikanukia sijui ikaa nini kashie. Oh, wow. Imagine. But sasa unapatia mtu do freely, sasa hiyo itakuwa hata hai make sense. Mr. Itumbi, try another trick. Try. Please try another trick because hiyo mi nakwambia haifanyi. Haikuli mta. Haikuli. Iko off. Yani iko out. That is the thing. So wadau, see you in the next episode ambapo nitakuwa nikichambua kila kitu. But before tuende, this is so much important. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Leo kuna story ambao nakuja kutoa ambao itakuja kutishia, but specifically hiyo story ni ya imeandikwa na Kikuyu.